Mwanamke usimwambie mwanaume akuoe, au unamuuliza una mpango gani na mimi, una malengo gani? Malengo gani kwenye nini? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ni very important, pengine huwezi kuambiwa na mtu mwingine yoyote. Unapoanza kumuuliza mwanaume ana malengo gani na wewe, unamtengenezea maswali ambayo hata kama alikuwa na mpango wa kukuoa anaweza akagairi. Niamini mimi, mimi ni mwanaume na ninakuelezea kitu ambacho ni experienced, lakini vile vile ni kitu ambacho kipo kisaikolojia. Sasa ukiwa unaanza tu kumuuliza, kumwambia ambia akuoe akuoe, mwisho wa siku hata kuoa. Fuata dalili hizi hapo. Ukiona anazo huyo mwanaume, jua kabisa hauolewi, mnapoteza muda. Hata ukimuuliza una malengo gani na mimi, anaweza akakwambia ana malengo. Hayo malengo inawezekana ni malengo ya muda mfupi au ya muda mrefu. Kwa anaweza akakwambia ana malengo na wewe, kumbe ana malengo ya kumsogeze tu afike somewhere, labda mwaka mmoja, miaka 2, baadaye mwachane, atafute mwanamke ambaye ana ndoto zake. Mwanaume inapofikia hatua ya kuoa huwa haoi tu kwa sababu anataka kuoa, anaoa kwa sababu ya criteria ambazo ni very important, kwamba huyo mwanamke anayemuoa atakuwa ni mama wa watoto wake. Sasa wewe unaenda naye klabu, mnalewa wote wawili mpaka anakubeba, wanasaidiana na marafiki zake kukubeba wewe. Huyo huyo kesho namwambia una malengo gani? Malengo gani? Wapi? Sasa dalili hizi zitakuonesha kwamba wewe utaolewa au hauolewi. Dalili ya kwanza, ukiona unapozungumzia swala la ndoa anataka hiyo mada mnaimali, yani hataki muendelee hata kidogo kwenye hilo jambo, halizungumzii hilo swala, umeshapigwa. Dalili ya pili, ukiona hana time na watu wa kwenu, yani hataki kujua kuhusu wazazi wako, hataki kujua kuhusu kaka zako, hataki kujua kuhusu, yani hataki kujua chochote kuhusiana na ndugu zako na watu wako, hapo tayari umepigwa, hautoolewa hapo. Jambo la tatu, ukiona hana uchungu na wewe, hana uchungu kabisa na wewe kwenye swala linalohusisha future, yaani unavyokuwa hata una vibiashara vyako au unafanya vitu, unafanya hivi na hivi, haoneshi dalili au chembe yoyote ya kukusupport kwenye kitu ambacho wewe unakifanya, hapo jua kabisa tayari umepigwa. Na jambo la mwisho, sintokupa siri zote. Jambo la mwisho, ukiona unafichwa fichwa kama bangi, umeshapigwa. Yaani anakuambia tunafanya siri, mbona una haraka? Ni siri kwanza, hataki mtu yoyote ajue kama mpo kwenye mahusiano. Hizo dalili ukiziona, sanuka mapema, acha kumuuliza ana malengo gani na wewe, move on mapema ili usije kuendelea kulia. Naamini umenielewa vizuri sana sana sana. Ninaitwa Afya na Mtasha, ni follow kwa ajili ya kuendelea kupata tips mbalimbali kwenye afya ya uzazi wa mwanaume na afya ya uzazi wa mwanamke pamoja na ushauri wa kimahusiano kama hivi ambavyo nimekupatia. Karibu sana uweze kuniuliza kama kuna swali chochote, comment hapa kwenye comment section kwa ajili ya kuendelea kusanuka zaidi. Karibu sana.